Wacheni ujinga, mi sina, hatuna ngori na Toxic. Ngori tuko na Gwash. Wacheni na hadi nikasaa nikaachana na Gwash ndio niende kudefend nani? Toxic. Nikakaa mbele ya Toxic hadi nilimkunja, nilimbamba hivi. Venye niliona saa nimegongwa na hii rungu itampata mahali pengine kichwa. Kama huyo kijana si uliona amestabiwa mkono.
Kuna huyu kijana alishika ulikuwa na nini?
Hiyo ni kisu alienda kudungwa shingo. Huyo kijana alibamba hiyo kisu. Hapana, hatujakam nini.
Hatuna vurugu na Toxic.
Si tulikuwa tunadai kubonga nini? Wacheni ujinga. Nikawatulizisha wakaachana na Toxic kidogo. Wale watoi ai, ndo walitupeleka ile base kwanza, tukafanya ngori hapa hivi mzee, hadi tulikam na masenke na hata hakuna kitu tunageiwa ni jiljil, si ni watoi nini. Huyo akavuruta ngumi life nikiona sling. Maboi wa mine walikuwa washazichukua juu kwanza wale maboi mi ukuaga nao huku KO unajuaga tu wase wakianzaga vurugu, ile vitu uko nazo ndio au huanzaga kurecover, hizo ndio zilirikavwa.
Najua pia merchandise lazima zilikuwa recover.
Welcome back. This is Music Mojojojo. Subscribe kawe ni newcomer. Yo manze, kumbe walikuwa nadai kubakisha Toxic. This shit is serious manze. Kumbe it's deeper than we thought. Damn. Ah, subscribe kwa channel manze, ma newcomer. Let's get to the video. Shit, so it's coming out that hiyo attack kumbe ilikuwa Maurgwash, na nilijua tu Maurgwash and his big mouth. Now he has smoke with real gangsters. Real gangsters wanakuja kumada yeye, wanapata hapo Toxic, so it's like a double nini inaitwaje, ukipata bet mara mbili iko successful. Ah, anyway, sitatumia hizo terminology kasi radi, but wanapata nini, bet imeivana, ndo hiyo mbili hapo, you expected one but ndo hiyo mbili, two birds with one stone, two birds with one blade, hivyo ndio wanafikiria. But apparently huyo G tena akiwa hapo akachange mind, ati alienda akaprotect Toxic. Personally I think that's a bunch of BS because kwa hiyo video ukiangalia maniga ilikuwa ni ukweli wanaendea Gwash and then wanapata hapo Toxic, nikawa wako shocked but wanaamua F it, tujaribu kumchai. Hata Maurgwash anasema hapo ati hawako ati hawajaichaiwa, hawakuchaiwa. Ai, wapi mablings zilienda wapi? Na Toxic vile alikuwa iced out, waliwachai almost vitu zote hadi tenje niko sure ilienda nini. And then these Kenyan niggas wanajaribu kugeuza hii place Chicago manze, like nimekuwa nikiwaambia for the past few months, past year or so manze, kumbe nimekuwa kwa game for a minute now. So anyway, hawa jamaa sasa after wamemchai, wamempiga, wamewastab hapo, attempted murder just the other day, wanaingia on nini YouTube live kwa channel ya Casabus hapo wanapiga interview, msee anajisnitch tu, just letting everything out manze. Ajui ka Toxic Lyrikali ni mtiaji, ange press charges na huyu jamaa atashikwa. Ni vile niko sure Toxic hawezi fanya hivyo because anataka image ya gangster, na gangster is press charges, gangsters don't talk to the police in quotes, so obvious hawezi fanya hivyo juu atadai kubeba ufala, even though tunajua snitching iko kwa character yake. But anyway, back to his shit. Maurgwash with his big mouth, he has beef with people in Kiamaiko. Kumbe it was that. Na nilishuku tu from the jump because Toxic as tunamjua, the only thing inaweza kuwa imemleta Kiamaiko ni bangi maybe. But Maurgwash, his mouth and all that shit, wase wanamchukia huko. Hao mababi wanabanjanga sana kwa ghetto. Niggas hate those type of people. Hao wase huko na smoke na almost everybody because hao ndio hawajui kutell hao ndio hawajui kutell when to keep quiet and when to run your mouth. Any thought they have wanai release tu na mdomo, like hawananga filter. Hao wase wanabanja tu 24/7. Sasa ndio Maurgwash and his mouth imemletea trouble with the real G's. Now he's getting almost assassinated, assassination attempt. Karibu apate Toxic, karibu kijana wenyewe adedi juu yako manze. Karibu mgeuze Toxic Kenyan Tupac. That's fucking crazy manze. Najua inakaa juu juu hivi, it's just a laughing matter. Kuna wase wanaona wanaisha, but ni serious. So imagine how it could have gone left. Suppose tu mmoja wase angeona hii daga, acha nikule Toxic ya shingo, cha apate clout yake hiyo time kaa ameenda. Imagine tu angefikiria hivyo, because it doesn't take much for these people to start thinking like that.
Msee tu akuwa amepiga glue yake tu sawasawa tu ile amedi fit akili iko off. Ai, kwani itamshinda? People have made worse decisions than that manze on glue. Aya, unachika na wase huku ni Kiamaiko manze. Not Buru. Eh. So anyway, back to the video. This is fucking crazy manze. Now this nigga just walking in on Kasabos TV and admitting everything. Msee, haujali like ni, what happened to nini real G's move in silence? Hii form ya kujaribu kugeuza Kenya Chicago, man, I'm not with it. We're not gonna be doing crimes, rapping about them in songs, making it normal. And now apart from rapping about real crimes in songs, sasa magangsters wameanza actually pulling up to interviews and saying what really happened to hivyo face to face to msee anachachisha kila kitu, all for the clout manze. Hey, nye clout is one hell of a drug manze. Mnafaa mjue not all the time clout is equals to money. Si kila time. Saa zingine clout tu ni cheap clout, na trust me, there's nothing you'll hate more than kukuwa na clout na you're broke, because people won't expect you kupanda mat, but itabidi umepanda juu hauna do ya Uber. People won't expect you to buy certain food, but itabidi umenunua juu hauna do ya kwenda kwa fancy hotels for lunch all the time. You understand shit like that. Itabidi ume keep up lifestyle yenye hauwezi afford, and that's how you go broke, even broker than you actually were. Anyway, hii si lecture ya manini ma street niggas and their way of lives. Ini nini ya clout manze. Clout is one hell of a drug manze. Hey, you people out there, think twice before you make these effed up decisions. Hiyo ku attack Toxic, it was a really stupid, fucked up decision, but it turns out wata clap back kwa street. Niko sure Maurgwash hata ameshapata jina huyu jamaa, they are doing something because hao ni maclout chaser. Maurgwash atataka ionekane kwa internet atiende amechukua L. The guy mwenye alimpiga, almost stabbed him, ako hapa anabonga, and they might do something crazy, but who knows manze. Maurgwash pia he's just a big mouth, ye ubanja tu sana, akwangi mse wa action, so niko sure he'll just go on Instagram, run his mouth, run his mouth, but life tu itaendelea. Anyway, Music Mojojojo out.
Nikawatulizisha wakaachana na Toxic kidogo. Wale watoi ai, hao ndo walitupeleka ile base kwanza tukafanya ngori hapa hivi mzee, hadi tulikaa na masenke na hata hakuna kitu tunageiwa ni jiljil, si ni watoi nini. Huyo akavuruta ngumi life nikiona sling maboi wa mine walikuwa washazichukua juu kwanza wale maboi mi ukuaga nao huku keyo, unajuaga tu wase wakianzaga vurugu, ile vitu uko nazo ndio au uanzaga kurecover.
Najua pia merchandise lazima zikuwa recover.
Hizo ndio zilirikavwa, ndio unaona nimekuonesha nilikuwaga nazo na tuseme tu mi.